New Hope Community in Tanzania, shirika lisilo la kiserikali, tuko hapa kujaribu kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kuhamasisha utalii. Yeye alianza utalii kwa kuhamasisha watalii kutoka nje. Sasa sisi tunataka kumuunga mkono na kuongeza nguvu kwa kuhamasisha utalii wa ndani. Na kwa hilo sisi tunataka kuanzia na wanafunzi ambao watakuwa mabalozi kwa wanafunzi wenzao na wazazi na ndugu na jamaa. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha kwa sababu tunaona soko la utalii wa ndani linaweza kuwa kubwa kuliko hata hilo la nje kama wote tutashiriki. Kwa hiyo hapo tumelenga kuhamasisha kwa muda wa miaka 5 wanafunzi 950,000. 750,000 watatoka Tanzania bara, alafu 200,000 watatoka Zanzibar. Ndio malengo yetu hao. Kwa hiyo watakuja wa Zanzibar, wengine watakuja Tanzania kuja kuangalia vivutio vya huku, na wa huku wa bara watakwenda Zanzibar, na wa bara humo humo ndani vile vile inabidi watembelee vivutio ambavyo viko humo ambavyo hawavifahamu.
Kwanza kwa kufanya hivyo tunadumisha ule muungano. Tuna vivutio vingi hapa Tanzania. Tuna Amboni, mapango ya Amboni, tuna pale Hale kwenye bwawa la kuzalisha umeme pale Hale, tuna Ngorongoro, tuna mlima Kilimanjaro, tuna Mikumi, tuna Serengeti, tuna vitu vingi ndani ya Tanzania ambavyo Watanzania hasa watoto wetu wanaosoma shule ya msingi mpaka darasa la 7 mpaka vyuo vikuu hajawahi kufika hata siku moja. Na kuna mwanafunzi yuko Zanzibar, yuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kumwambia Kilimanjaro unaijua, haijui. Lakini anatoka mtu kutoka nje anaijua Kilimanjaro kuliko mzawa. Sasa tukaona mama Mheshimiwa Rais Samia alipoanzisha hii RoyalTour, tukaona amegusa sehemu kubwa sana ya mioyo ya Tanzania. Na sisi kama NEOCOTA tukasema aha, kwa kuwa mama amelianzisha hili, na sisi tuje hapa tumsapoti kuzalisha utalii wa ndani, kwa sababu utalii wa ndani una faida kubwa sana. Katika somo la historia kuingizwa huko na kipengele cha utalii kiwe cha kujifunza darasani na kwa vitendo, ambapo sisi kama NEOCOTA tumelianza kwa vitendo. Kwa tunaomba serikali nayo ione vema kama itafaa basi liingie kwa vitendo katika somo la historia, ili anapojifunza kwamba kuna barabara ya watumwa kutoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam, basi na waikaitembelee kwa vitendo.